Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kurudi tena katika tangazo letu, miongoni mwa matangazo ambayo tumekuwa tukiyaleta kwenu. Lakini pia tunaomba tukuombeni radhi kwa kuchelewa kufanya sana matangazo kulingana na sababu zilizokuwa chini ya uwezo wetu. Vitendea kazi katika chaneli yetu vimekuwa changamoto, na ndio maana hata katika moja ya menyu yetu ambazo tunazotoa kwa wale wanaohitaji nusra, huwa tuna ombi letu ambalo tumeweka kwamba tunaomba watu waweze kutusaidia vitendea kazi kwa pale ambapo watakapokuwa wamepata nafasi ya kutusaidia. Lakini ukweli ni kwamba, nikufahamisheni tu ukweli, mpaka sasa bado hatujapata hata mtu mmoja ambaye amewahi kutupatia kifaa chochote kile cha kutendea kazi. Lakini tuna ahadi, alhamdulillah, wapo watu wameahidi lakini bado hawajatekeleza ahadi zao. Nasi pia hatuwezi kuwaambia watu tekelezeni ahadi zenu, hatujui hali zao zikoje. Kwa hiyo mtu akituahidi sisi huwa hatumkumbushi. Ukweli ndio huo. Maadamu umesema kwamba utatupatia kitu fulani, basi sisi tunakaa kimya tu, hatukwambii kwa sababu mwenyewe umeahidi. Ukitekeleza basi kheri, tutakuombea dua, na usipotekeleza pia vile vile hatujui umekosa pengine, Allahu aalam, Mungu ndo anayejua. Ila pia tunatamani pia kwa wale watu ambao wanaoahidi basi wafanye kweli, na kama unajua kabisa kwamba haukukusudia kutoa wala huna cha kutoa au huna uwezo wa kutoa, basi usiahidi, kwa sababu unamweka mtu katika kukutegemea katika hali ambayo si sahihi. Kwa hiyo vifaa vyetu vya utendaji wa kazi vimekuwa aghalab, vimeadimika. Ndiyo sababu ya kuona chaneli yetu inasuasua, wakati mwingine haiko active sana kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Lakini tunafundisha mambo mengi alhamdulillah. Pale ambapo tunapata vifaa vile vya kuazima, tunajitahidi kuweza kuyafanya haya. Mwisho wa siku tunaishia kubaki na simu tu, ambapo sauti inakuwa haipo quality na inakuwa haina uzuri wowote mpaka tuwazime vifaa. Lakini pia nirudi katika swala letu la tangazo letu. Biidhnillahi alkarim, leo naomba niseme maneno machache kabla ya tangazo. Kwanza kabisa, imekuwa watu wakitufata katika comment na kutuomba tuwape namba zetu za simu, kitu ambacho kinatustaajabisha sana. Inafikia hatua mtu anakwambia naombeni namba zenu za simu ili na mimi namtaka huyo, hiyo nusra mlioitangaza, huyo mke namtaka, naomba namba za simu. Sasa hii inakuwa ni tatizo, kwa sababu tunachogundua sisi ni kwamba kumbe watu wanatazama tu ule muonekano wa lile tangazo, alafu watu wana comment bila hata ya kusikiliza tangazo lenyewe linasemaje. Au mtu mwingine anaweza akafungua tu kidogo tu akasikia tu lile tangazo linasema hivi na hivi, alafu akaacha akaomba namba ya simu. Sasa huyu mtu tunashindwa kumpatia namba za simu mtu katika comment, kwa sababu pengine mtu hajaelewa nini tulichokikusudia katika tangazo letu, alafu kampa namba za simu akatusumbua. Maana atakuwa anatusumbua tu. Na mwingine sio kutuomba namba zetu sisi, mwingine huomba namba za huyo tuliomtangaza. Tena kwenye comment anakuambia naomba namba zake huyo binti mliomtangaza, mimi nataka kumuoa. Sasa msitegemee sisi tukafanya vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu vya kihuni. Sisi tuna heshima zetu, tuna nidhamu zetu katika jambo ambalo tunaliendea, kwa sababu ni jambo la kimungu, ni jambo la nusura, na tunatafuta radhi za Mungu tupate thawabu kutoka kwa Allah. Na hatupendi sisi watu waende wakazini iwe sababu ya kuzini kwao ni sisi kwa ajili ya kujipatia madhambi. Hicho kitu hatukitaki. Kwa hiyo naomba ifahamike kitu kama hicho.
Sasa insha Allah, kwa hali hii ya sasa, naomba kila mmoja asikilize tangazo vizuri, kwa sababu kuna mambo lazima ujue. Mke unayetaka kumwoa na kimo gani, ana rangi gani, yupo wapi, kabila lake ni kabila gani, japo hatusemi kabila, lakini haya yote tutayasema katika WhatsApp utakapotufata. Sasa una nia kweli ya kutaka kumuoa huyo ambaye ametangazwa, hapo ndipo tutakapoweza kukutangazia ni mtu wa aina gani, yani kabila lake ni kabila gani. Sasa basi, kitu ambacho tunataka kukisema kingine muhimu zaidi ni kwamba baada ya kuja katika umempenda mtu ambaye tumemtangaza na nafsi yako imekubaliana naye, kitakachotakiwa kifanyike ni kwamba utatumiwa menyu ambayo itakayekuwa unahitajika kuijaza menyu ile. Utalazimika uijaze ile menyu ili mradi uweze kupatiwa ndoa. Lakini pia ripoti kwa wale mabinti ambao wanatangaziwa kuweza kupata ndoa. Ndoa zetu tunazozitangaza, hatuhitaji ndoa za mambo makubwa, hatuhitaji ndoa za maukumbi, masherehe makubwa makubwa, mamahari makubwa makubwa. Ndoa zetu tunazitangaza ni ndoa ziwe za kawaida, zisiwe na matashtiti mengi na makashikashi mengi, ziwe ni ndoa za kawaida tu, ndoa ambazo hazimuathiri mume wala hazimuathiri mke. Ni ndoa ziwe za kawaida, kupunguza makali, watu wapate kuolewa kwa haraka. Lakini yote haya tunayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Sasa ratiba iko hivi: kwa yoyote ambaye atakayekuja katika namba yetu ya WhatsApp na kuhitaji kupata ndoa, aidha umempenda mke ambaye umesikia sifa zake. Kwanza, hatutangazi jina la mtu wala ukoo wa mtu wala hatuweki picha ya mtu. Aidha yule mtu tunaweza tukamwambia atupe picha yake aliyovaa nikabu, asiyoonekana sura wala kitu gani, kwa lengo la kuto kumtangaza na kumnadi sura yake. Tunaficha siri baina ya hivyo vitu ili mradi kuto kuwaharibu mazingira ya mtu husika au kummwaga katika mitandao. Hivyo tunaomba kina dada mnaohitaji nusra msiogope kutangaziwa nusra, kwa sababu sisi hatuoneshi picha ya mtu wala hatutaji jina la mtu. Na vile vile kina baba mnaotaka nusra msiogope kujitokeza kupata nusra. Endapo mtu atajitokeza sasa anahitaji nusra, basi tutamtumia menyu hii ifuatayo. Menyu yetu inasema hivi: fuata utaratibu huu kama kweli unataka nusra ya ndoa. Utaratibu upi huo? Ni huu unaokuja. Namba 1, jina kamili. Utatakiwa useme jina lako kamili. Namba 2, umri kamili, utasema una miaka mingapi. Namba 3, kabila lako ni kabila gani. Namba 4, mkoa ulipotoka, unatoka mkoa gani? Yani upo mkoa gani? Mkoa ulipo kwa sasa, unahitaji ndoa, uko mkoa gani? Utataja hapo. Namba 5, nchi ulipo. Wapo watu wanatoka nchi za nje, wewe upo nchi gani? Maana yake utataja mji ulipo, lakini nchi ulipo. Namba hiyo 5 hiyo. Namba 6, taja eneo ulipo. Yani pengine upo Dar es Salaam, Kinondoni, Gongo la Mboto, Tabata, Kigamboni, utataja sehemu ulipo. Namba 7, kimo chako, we una urefu gani? Ni mrefu kiasi cha futi kadhaa au futi kadhaa, ili kumrahisishia anayetaka mke mrefu ajue kwamba huyu ninayempata ni mrefu, au anayetaka mfupi ajue huyu sasa ni mfupi, au wa wastani. Basi hiyo ndiyo hali halisi, kimo chako. Namba 7. Namba 8, rangi yako. Kuna wapo watu hata ukimwambia akutumie picha, anakutumia picha yenye ma makeup, yenye masnapu, yenye makorokoro mengi. Sasa unashindwa kujua huyu mtu rangi yake ni rangi gani. Sasa wengi wanajitia marangi meupe meupe na ma makeup, lakini ukikutana naye unakutana na mtu mweusi kabisa mpaka unashangaa huyu ndio yule nilomuona katika picha. Sasa utandawazi huu umeingia sana duniani, watu hudanganya hata muonekano wa sura zao katika hali ya picha, lakini ukimuona live ndio unakuta yuko tofauti. Sasa lazima utueleze rangi yako ni mweupe au mweupe sana au mweupe kiasi au maji ya kunde au mweusi au mweusi sana. Namba 9, je, umewahi kuoa au kuolewa? Ikiwa ni mwanaume umewahi kuoa? Ikiwa ni mwanamke umewahi kuolewa? Lakini hapo hapo katika swali namba 9, na kama ni mume unahitaji mke wangapi? Kama ni wa pili, kama ni watatu, kama ni wanne, utijibu namba 9 kama uliwahi kuoa au umewahi kuoa na unataka mke wangapi. Namba 10, menyu yetu inasema, je, una watoto wangapi? Namba 11 inasema, je, unaishi kwenu, kwako au kwa ndugu? Hiyo ni namba 11. Namba 12 inasema, je, unafanya kazi au biashara gani? Kazi gani au biashara gani? Namba 13 inasema, je, unao ulemavu wowote? Sasa kwa nini tunauliza unafanya kazi gani au biashara gani? Tunataka kujua, pengine mtu anayetaka mume ni mtu ambaye ni khamsa swalawati, anaswali swala tano mashallah. Alafu ukajitokeza wewe pengine unafanya kazi kiwanda cha bia. Hamwezi mkaendana, mtu anafanya kazi ya kutengeneza pombe watu wakanywe, alafu na kumuoa binti anayeswali swala tano. Ndio maana tunauliza unafanya kazi gani au biashara gani. Anaweza akajitokeza mwanamama kumbe ni changu doa, alafu akaolewa na mtu ambaye hahitaji changu doa. Tunataka kujua unafanya kazi gani. Anaweza akatokeza dada kumbe ni baamedi, alafu anayetaka kukuoa ni mtu anayefanya ibada. Sasa baamedi na anayefanya ibada ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima utueleze kazi yako ili tujue, je, utaendana vipi na yule ambaye anayetaka kukuoa. Na kingine, unao ulemavu wowote? Kuna mtu mwingine pengine ni mlemavu, anayetaka kumuoa yeye hakusudii kuoa mlemavu. Basi lazima utueleze tujue una ulemavu gani. Na kuna mtu mwingine pengine yeye yuko tayari kuoa mtu mlemavu, au kuna mwingine anatamani kupata mwanamke ambaye ni mlemavu. Kwa yote katika yote lazima tupate sifa zote hizi. Jambo la 14, je, una tatizo gani kiafya? Utuambie kama una kansa, kama una tatizo lolote katika afya yako utuambie. Hilo ni jambo la 14. Jambo la 15, je, vipi kuhusu afya ya ukimwi, yani maradhi kama ya ukimwi na vinginevyo, upo sawa? Yani je, kuhusu ugonjwa ile hatari la ukimwi, vipimo vyako vinaonesha uko sawa? Hilo ni jambo la 15. Jambo la 16, tumeweka ombi letu sisi katika chaneli yetu, tumesema endapo utafanikiwa kupata nusra, basi chaneli yetu inakuomba kuisaidia kifaa chochote cha studio uwezacho, kama laptopu, kamera, taa ya kamera, stendi ya kamera, au microphone ya kamera, au simu yenye kamera nzuri ya kuweza kurekodia vipindi vyetu, au kifaa cha ujenzi wa studio. Kwa sasa tunaboresha studio yetu, tunaijenga. Unaweza ukatupatia kifaa chochote cha studio kama vile cement au nondo au mbao. Pengine ukasema mimi nina uwezo wa kutoa simenti moja au simenti tatu, na uwezo wa kutoa nondo mbili, au mimi nina uwezo wa kutoa mbao mbili. Basi yote na yote ni ombi. Sasa utakachokitoa chochote kulingana na utakachoweza, basi utakuwa umesaidia kheri iendelee kutangazwa na kupata thawabu yako insha Allah. Sasa je, wewe unaahidi kutoa kitu gani? Ila ni khiari na wala sio ombi. Ukiwa huna hulazimishwi kutoa, ila ukiwa unaweza kutoa na Allah anajua unaweza, basi usiache kutoa. Kama huna kabisa, usiache kutoa hata mfuko mmoja wa simenti kwa ajili ya kuboresha studio yetu, au nondo pengine moja, au mbao japo moja tu itaweza kuboresha studio yetu. Lakini jambo nambari 17 linasema tuma picha zako tatu zisizokuwa na make up, au picha ziwe zimekuonyesha full mwili mzima.
Tu picha za full, isiwe nusu picha kama passport size, na wala picha isiwe na editing wala snap au kuongezwa rangi, ili uwe original moja kwa moja. Kwa hiyo utatumia picha tatu, lakini picha zenyewe ziwe full, uwe unaonekana kuanzia juu mpaka chini, sio picha inaonekana nusu kifua tu. Hapo mtu atashindwa kukuelewa wewe ni nani, wewe ni mtu wa namna gani. Tutumie picha full, picha tatu, sio picha tena unapiga umevaa hivyo hivyo, tena unapiga picha tena umevaa hivyo hivyo. Tumepata maajabu sana katika chaneli yetu. Mtu anakutumia picha moja anaituma mara tatu. Sasa sio picha tatu kwa staili hiyo, yaani picha za tofauti tofauti, umepiga huko na hivi, nyingine pengine umekaa hata sehemu lakini unaonekana full, na nyingine vile vile upo katika mazingira tofauti tofauti, hii umevaa hivi, hii umevaa vile, hii nyingine umevaa hivi. Hizo ndizo picha tunazozihitajia. Swali la mwisho la 18, je, unatamani mwenza umtakae awe aje? Awe vipi? Yaani pengine ni mume unataka mwanamke labda mwenye mwanya, pengine ni mwanamke anataka mwanamme labda mwenye ndevu. Maana kuna, hatuwezi kuweka vitu vyote. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi nataka mke mwanamme mwenye ndevu nyingi. Mtu mwingine anakuambia mimi sitaki kabisa mwanamme mwenye ndevu. Mtu mwingine anataka mwanamke mnene, mwingine anataka mwembamba, mwingine anataka mrefu, mwingine anataka mfupi. Basi tumekuwekea nafasi sasa hapo. Je, unataka huyo unayemtaka unataka awe vipi? Mwingine anataka mweupe, mwingine anataka mweusi, mwingine anataka maji ya kunde. Sasa wewe chagua, unataka huyo unayemtaka kama ni mume au mke awe vipi? Sasa mpaka hapo mniwie radhi, nilikuwa natoa maelezo machache kuhusiana na hili kwanza, alafu sasa ndipo uweze kupata tangazo lenyewe la nusra yenyewe. Sasa tunarudi katika nusra yetu. Nafikiri utakuwa umenielewa na uyafanyie kazi hayo tuliyoyasema. Tunarudi katika nusra. Tangazo tunalolitoa katika siku hii ya leo, tunaye binti ambaye yuko Zanzibar, na huyu binti anaishi Zanzibar, lakini binti huyu asili yake ni kutoka Morogoro, lakini maisha yake yote ni Zanzibar. Binti huyu ni mrefu, alafu ana mwili fulani, ana mnene mnene, lakini alhamdulillah mwili wake umekaa square nzuri kabisa, yaani kila sehemu inayostahiki basi ameumbwa kama utafikiri alitaka mwenyewe kuumbwa hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amempa maumbile mazuri kabisa, sio mnene ule unene wa kuboa, ule unene wa kupitiliza, hapana. Ana mwili ambao mwili wake upo katika mandhari yaliyokuwa safi na salama, kiasi ambacho wewe mume unayependa mtu mwenye nyama nyama kidogo, ukimuona lazima umkubali na utaridhika naye. Lakini binti huyu ni mrefu, lakini vile vile binti huyu ni maji ya kunde, sio mweusi wala sio mweupe, ni maji ya kunde. Anafanya kazi zake pale Zanzibar na anaishi hapo, lakini pia anahitaji nusra ya ndoa kutoka sehemu yoyote ile, iwe ni Zanzibar pale pale, iwe nje ya Zanzibar, huku bara, Dar es Salaam au mkoa wowote, yeye yuko tayari kupata nusra ya ndoa. Popote pale atakapokwenda ataendelea kufanya kazi zake, kwa sababu kazi zake ni kama tunaweza tukazungumzia biashara ambayo ni biashara yenye fani au biashara ya kipaji. Popote pale anaweza kuifanya biashara hiyo kulingana na kipaji chake atakapopelekwa na mume. Sasa yoyote ambaye atakayekuwa anahitaji nusra hiyo, basi inshallah tunaomba uje katika WhatsApp. Lakini tunao watu wawili wengine, mwingine pia ni maji ya kunde. Lakini kwanza huyu binti wa kwanza ambaye yuko Zanzibar, yeye ni binti ambaye ana mtoto mmoja na mtoto wake anaishi kwa wazazi wake, yeye yuko mwenyewe kama yeye. Binti wa pili ni binti pia ambaye anahitaji nusra, lakini binti huyu anahitaji nusra, yeye pia ni maji ya kunde, si mrefu wala si mfupi, yupo kati kwa kati. Lakini binti huyu pia vile vile ni binti ambaye anaishi kwake, amepanga chumba chake, na vile vile naye anafanya biashara zake. Walillahi alhamdu, anajilipia kodi mwenyewe, Anajilisha mwenyewe na hamtegemei mtu yoyote wala hategemei familia yake, bali anajiendeshea mwenyewe maisha yake. Sasa naye anahitaji nusra. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu ni binti ambaye kwa sasa bado yupo katika himaya ya kwao, lakini pia mimi binafsi nimezungumza mpaka na wazazi wake, kila kitu tumekubaliana, anatafutiwa nusra, na biidhnillahi alkarim, nusra ambayo itakayotokea popote pale yeye yuko tayari. Na vile vile binti huyu yeye kama yeye jinsi alivyo pia si mrefu sana wala si mfupi sana, lakini ni mweupe sana. Walillahi alhamdu, ni binti mrembo kabisa, anapendeza, na walillahi alhamdu, ukimuona hutoweza kutamani kutokumuoa. Ni binti mzuri kabisa, mrembo. Na hawa wote nilokutangazia, hata huyu namba 2 pia ni binti mzuri mashallah, mrembo. Kiukweli hawa wote nilokutangazia ni mabinti warembo, maana hili ni tangazo la kweli kabisa, halihitaji chenga chenga. Tunakutangazia kama si mrembo tutakwambia ni wa wastani, si mrembo sana wala si yupo kati na kati. Lakini hawa nilokutangazia alhamdulillah ni mabinti warembo kabisa, hawana shaka. Sasa wewe kama unataka mrembo sana basi umepata, na wewe usiotaka mrembo sana, kuna wengine itikadi zao kwamba nikichukua binti mrembo sana watu wataniibia, basi wewe tena hapo utakuwa haujapata. Sasa insha Allah, namna gani utaweza kuwapata mabinti hawa kwa ajili ya nusra? Basi utakuja katika namba yetu ya WhatsApp. Namba yetu ya WhatsApp ni 0713 52 19 44. Lakini kwa yule mtu ambaye yuko nje ya nchi ataanza na kodi namba ya +255 kisha 713 kisha 52 kisha 19 kisha 44, yani 44. Namba hii ututafute kwenye WhatsApp tu, wala usipige, kwa sababu ukipiga tutakuwa hatuelewani na wewe. Ukipiga hutotumiwa picha yoyote kwenye kupiga simu, bali ukija kwenye WhatsApp utatumiwa picha za muhusika, na wewe pia utatuma picha ziende kwa muhusika, mtabadilishana picha huku na huku na huku na huku, ili mradi wewe upate kumuona mke unayemtaka ni yupi, na yeye apate kukuona mume ambaye anatakiwa kunioa mimi ni yupi. Alafu kisha baada ya hapo mtapewa siku 3 za kila mmoja kuzungumza na mwenzake, mkubaliane, na kisha baada ya hapo sasa itafuatia swala la ndoa, kuanza kutoa barua, mahari pamoja na kumalizia ndoa. Kwa hiyo pata ndoa na chaneli yetu ya Turiyu TV biidhnillahi alkarim. Vile vile tunaomba kwa wale ambao watakaoweza kupata namba zetu za simu, basi waje WhatsApp, na vile vile wakishakuja waweze kupokea maelezo ya menyu zetu, na wakipokea menyu yetu waweze kuijaza. Wapo watu wanakuja kama kubipu tu, mtu anakuja ukishamtumia menyu kujaza, anaingia mitini, hamuonani tena. Sasa hawa watu tunaomba, kama kweli una nia, njoo kwa nia maalum, usije ukaanza kuwafanyia wenzako ukiritimba. Unaweza ukapata watu 10 ambao wamekuja hawana nia. Mtu anakuja tu, mimi nataka mwanamke fulani ambao umemtangaza, lakini ukishamtumia menyu anaingia mitini. Sasa unatukatisha sisi tamaa ya pengine kuna watu ambao wako serious na jambo hili, tunashindwa kuwaelewa. Wakati mwingine tunakata tamaa na kuhisi kama vile wote ni wajanja wajanja, wanatusumbua tu. Walillahi alhamdu, tumeozesha ndoa nyingi kwa wale ambao wana nia, alhamdulillah. Hata juzi tu tumetoka kuozesha ndoa, na vile vile wiki iliyopita tumetoka kuozesha ndoa, na masiku mengi tumetoka kuozesha ndoa. Walillahi alhamdu. Mpaka hapo niseme kwamba kila mmoja katika sisi ana haki ya kuingia katika ndoa, na Mungu katika Qur'ani anasema Mtume katika hadithi zake anasema ya maashara shabab man istata au man istata minkumul baa falyatazawwaj, mwenye kufikia kuoa basi na aoe, wa man istata, na mwenye kushindwa kuoa fa alaikum bisiyam, aweze kudiriki kufunga ili mradi aweze kujizuia na matamanio. Mpaka kufikia hapo niseme tu ni kwamba usiache kusubscribe katika chaneli yetu.
Chaneli pendwa kabisa inayoitwa Turiyu TV itakuletea mambo kede kede sambamba na nusra za ndoa pamoja na mambo mbalimbali. Insha Allah usiache kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata nusra. Na wewe ambaye unahitaji nusra, usiache kutuletea maombi, tuletee ripoti zako kwamba na wewe unataka ndoa au unataka mume au unataka mke, usiache kutuletea.